Mambo vipi mtazamaji wa A Digital? Je, umesha kuzawadiwa nini na rafiki yako? Sasa bwana, leo nakuletea story nzuri ya msanii wetu Mbosso Khan. Najua sasa hivi anaendelea kufanya vizuri na EP yake ya Room Number 3 inaendelea kufanya vizuri. Sasa bwana huyu anaitwa Faridi Mtupisi, ni operator manager wa Khan Music, lakini pia ni operator manager wa Mbosso Khan na pia ni rafiki yake wa karibu. So Mbosso ameshare hii story kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo watu wengi wamependa na wamefurahia. Tunajua wasanii wachache pia wameshawahi kuwazawadia watu wao wa karibu zawadi mbalimbali, especially zawadi za magari. Kama tunaona pia Diamond ni moja kati ya msanii ambaye anatoa sana hizi zawadi za magari. Tunajua ameshawahi kumpa Rukamba, ameshawahi kuwapa manager wake and the other stuff. So Mbosso ameshow love kwa huyu operator manager wake anaitwa Faridi Mtupisi. So design fulani walikuwa wametoka Zanzibar katika show, walikuwa Faridi Mtupisi alikuwa hajui chochote, kumbe Mbosso alikuwa amemzawadia gari aina ya Mazda, ilikuwa ipo pale Terminal 3 bwana airport. Na good news ilikuwa ni birthday ya huyo Faridi, ilikuwa kama ni siku mbili zimeshapita, kwa alikuwa hajui chochote. So Mbosso aliposhuka pale airport akamzawadia hiyo zawadi ya gari ya Mazda fulani vikali nyeupe. So meneja yake tunaona huyo operator manager yake Faridi Mtupisi ameshukuru sana mpaka akalia akatoa machozi, na Mbosso akatoa story fupi kuhusiana na urafiki wao mpaka hapo kufikia, na akasema Faridi amemvumilia katika kipindi ambacho alikuwa ya moto bendi, mpaka sasa hivi tunaona anajitegemea na ameshakuwa msanii mkubwa na anaangaliwa na watu wengi. Na kuwekea hapo video ambayo Mbosso ameelezea urafiki wao ambavyo ulikuwa mpaka akaamua kumzawadia gari, lakini pia Faridi amempa shukrani hapo Mbosso. Utaangalia hiyo video then utasema, je, wewe unadhani rafiki yako anaweza kukuzawadia nini siku ya birthday yako kama rafiki yako wa karibu? Hii ni A Digital, usisahau kudondosha maoni yako hapo chini katika uwanda wa comment section. Mimi ni Diana Scott TZ, usisahau kucomment, kusubscribe, kulike na kushare. Bye bye.
Nashukuru sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mbosso na uongozi mzima wa Khan Music. Katika ndoto zangu moja wapo ni hii, leo imetimia. Namshukuru sana Mbosso, namshukuru sana Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie alipotoa, Allah amzidishie, iwe kidogo amzidishie kiwe kikubwa, maradufu mara nyingi zaidi. Asanteni sana wote mnaomfuatilia Mbosso. Kufanikiwa kwake ndo kufanikiwa sisi ambao tupo nyuma yake. Shukrani sana kwa Mbosso.
Unajua watu wengi wanajua mi Faridi ni ndugu yangu wa damu. Mi Faridi sio ndugu yangu wa damu. Faridi yeye ni rafiki yangu wa muda mrefu ambao tumekuwa tukikaa wote tangu tupo kempu mkubwa na wanaye pale. Kuna kipindi ilitokeaga issue moja hivi, tulisafiri tulienda Mwanza kwenye show. Kwa nimetoka Mwanza nimerudi, yeye nilikuwa nimemwachia chumba. Nikakuta kabati langu limeibiwa nguo zote. Kwa uongozi pale ukataka nimfukuze huyu sababu haiwezekani vitu viibiwe na yupo ndani, maana yake kaonekana kama yeye kahusika vitu kuibiwa. Lakini nikamwona ni rafiki yangu ambaye mimi nina mapenzi naye, nikanambia basi usio unakuja mchana, wewe unakuja usiku muda wa kulala ili viongozi wasifanyeje? Wasikuone. Ikaenda mipango ya Mwenyezi Mungu, Faridi alimpotezaga baba yake mzee Kinyaga. Kwa alipompotezaga mzee wake, mimi nikanamtaniaga kwa sababu alikuwa anakaa chumbani kwangu mimi. Walikuwa wanakaa watu wengi sana. Siwezi kuwaelezea wote hapa. Wasanii wengine ambao sasa hivi pia maarufu walikuwa wanakaa kwenye geto langu. Watu wengi sana. Nikamwambia Faridi, mzee wako amefariki, ila mimi nitakuwa kama mzee wako. Kwa alikuwa anakaa matani, tunacheka, tunapiga story. Lakini kwa nini nilisema mimi nitakuwa kama mzee wake? Mimi siwezi kuwa baba yake, ila mimi naweza kuwa rafiki yake mmoja ambaye kwa pamoja tutashirikiana kutimiza ndoto zetu. Na mwanzoni alichagua kuniamini, yani nilipokuwa namwambia bro, mimi naweza nikafanikisha hili na hili na hili, wewe nivumilie.